Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club raia wa Afrika Kusini Fadlu Davids ameamua kuachana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fadlu analalamika mazingira ya kazi ni kama ana hofu ya usalama, kitu ambacho ameshindwa kuweka wazi moja kwa moja. Viongozi wa Simba Sports Club wamejitahidi kumbembeleza abadilishe msimamo wake huo, lakini amekataa kata kata. Rais wa heshima wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji amemaliza mbinu zote za kumtongoza Fadlu ikiwemo kumwongezea mshahara wake. Mo amemtaka Fadlu aseme anataka ongezeko kiasi gani, yani open check, lakini Fadlu anasema ameshafanya maamuzi ya kuondoka na arudi nyuma. Viongozi wa Simba Sports Club wamemwachia yeye Fadlu ndiyo aamue kama ni kuvunja mkataba basi avunje na aje autangazie umma kwamba ameamua kuondoka klabuni hapo. Mwanzo Fadlu alitaka wafikie makubaliano ya pande zote mbili. Simba wamekataa hilo, wanajiondoa kuonekana wamemfukuza, ili hali ukweli ni kwamba yeye anataka kuondoka. Inasemekana klabu ya nyumbani kwao ya Afrika Kusini KAIZER CHIEFS ndiyo imempagawisha baada ya kumpa ofa kubwa ya mshahara wa dola za Kimarekani 80,000. Pia Raja Casablanca imo kwenye mbio za kumrejesha kocha huyo ambaye kabla ya kuja Simba alikuwa katika klabu ya soka ya hiyo Raja Casablanca. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio taarifa kumuhusu mtaalam Fadlu Davids kwamba anakwenda kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba anahofia usalama wake. Sasa mara baada ya ili kujiri, je, ni nani ambaye atakwenda kuwa mrithi wa kocha Fadlu Davids? Taarifa zinaeleza kwamba klabu ya soka Simba mara baada ya kumwona kocha Fadlu Davids haeleweki moja kwa moja, wakafungua mchakato wa kufanya mazungumzo na kocha ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha timu ya soka ya KAIZER CHIEFS. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Nasri Nabi, raia wa Tunisia. Fahamu sababu za Simba kuweza kufanya mazungumzo na kocha Mohamed Nabi ni kwamba kocha huyu, taarifa za ndani kabisa ni kwamba tayari ameshaagwa na amevunjiwa mkataba wake mara baada ya mwenyewe kuamua kuondoka katika klabu ya soka ya KAIZER CHIEFS ya Afrika Kusini. Kwa hiyo taarifa za ndani ni kwamba viongozi wa Simba wanavutiwa na uwezo wake. Cha kwanza alishaye kupita ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kocha ambaye ana mbinu kubwa kweli kweli. Fahamu msimu uliomalizika akiwa na KAIZER CHIEFS aliweza kuifunga klabu ya Orlando Pirates katika lile kombe la FA pale nchini Afrika Kusini na kuweza kufanikiwa kwenda kushiriki, kuipeleka KAIZER CHIEFS kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo msimu tunaona KAIZER CHIEFS wapo katika kombe la shirikisho kutokana na Nabi kuweza kushinda kombe la FA. Lakini msimu uliomalizika walimaliza katika nafasi ya 6 ligi kuu ya pale nchini Afrika. Lakini msimu wa mwaka 2025 2026 mpaka sasa tunavyoongea, kabla ya kuondoka alikuwa ameiongoza KAIZER CHIEFS katika michezo 6. Katika michezo hiyo 6 alishinda 4, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. KAIZER CHIEFS walifunga mabao 6 na wakuruhusu mabao 3 wakiwa na alama 13. Wanaongoza ligi ni Mamelodi Sundowns ambaye ameshinda mechi 4 akicheza michezo 7. Kwa hiyo kama KAIZER CHIEFS angeshinda kwa upande mwingine mchezo wake ambao wa kiporo angeweza kuongoza ligi. Kwa hiyo ni kocha ambaye Simba wanaamini wakimpata kwa upande mwingine atakwenda kuifanya Simba kuwa bora. Ikumbukwe historia ya kocha huyu inaonyesha amewahi kupita katika vilabu vikubwa hapa barani Afrika, akifundisha klabu ya soka ya Al Ahly Benghazi ya pale nchini Libya, amewahi kupita klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini pale Sudani, amewahi kuifundisha Ismaili ya nchini Misri mnamo mwaka 2016, lakini vile vile amewahi kuifundisha El Merreikh ya pale nchini Sudani. Kwa hiyo tunaona alifundisha Al Hilal Sudani, akafundisha El Merreikh. Kwa hiyo ni kocha ambaye vile vile amezoea kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, kwa sababu tunashuhudia El Merreikh ni klabu kubwa ambazo zina ushindani sambamba na Al Hilal Omdurman. Bila kusahau alifundisha Young Africans mnamo mwaka 2021 mpaka 2023, na mafanikio ambayo aliyapata na Yanga ni kutoa kombe la ligi kuu ya NBC back to back, na ikumbukwe aliweza kuisaidia klabu ya soka Yanga kuweza kufanya vizuri katika kombe la shirikisho mpaka kufika fainali kabla ya kufungwa na USM Alger ya nchini Algeria. Mara baada ya kufanya vizuri na klabu ya soka Yanga mwaka 2023-24 akajiunga na AS FAR Rabat ya nchini Morocco, na 24-25 tunaona msimu uliomalizika alikuwa KAIZER CHIEFS ya Afrika pale Afrika Kusini. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana CV kubwa kweli kweli za ndani kabisa. Ni kwamba Simba wanaamini wakimpata kocha huyu kwa sababu amepita katika vilabu vikubwa vyenye mashabiki wengi na pressure kubwa. Ukiangalia Al Hilal ni klabu kubwa, Al Merrikh ni klabu kubwa, Kaizer Chiefs ni klabu kubwa, AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco ni klabu kubwa. Kwa hiyo huenda akaimili hizi pressure hapa nchini Tanzania. Hakika huenda Nabi tukamuona akirejea tena katika viunga vya Msimbazi kama kocha wa kikosi cha timu ya soka Simba, kocha mwenye mbinu nyingi anapokuwa uwanjani. Naye kocha mwenye pia amelibariki hilo, kama kila kitu kitakwenda sawa, huenda akawa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tuambie eneo la comment, je, ni sahihi kwa Fadlu kuondoka na kocha Nabi kuja kujiunga na Simba? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.